Naam, hujambo na karibu kwenye himizo letu hii leo. Mie hapa ni VMM kipenda Victor Mandala, na kwa kiduchu tu ningependa tuweze kusoma andiko. Kuna pahali ambapo tulisoma jana na nikakuahidi kwamba tutapata kuendeleza zaidi hii leo. Karibu, ni katika kitabu, kama hukuwa pamoja nasi, tulikuwa tunajifunza jambo kuhusiana na who will roll the stone away, nani anatuondolea lile jiwe. Maana katika maisha yetu kuna aina aina ya mawe, yani naongea kuhusu vizuizi, na tukawa tunajiuliza who will, nani, ukatambua kwamba ni Roho Mtakatifu. Kwa hiyo basi ni malaika, samahani, ni malaika ambao basi aliondolea wale wanawake. Naam, niruhusu basi tusome pale pale tuweze kujifunza jambo. Kama hukuweza kupata pale, iko pale kwenye mtandao, utaipata kwenye YouTube, who will roll the stone away. Naam, niruhusu tuendelee pale kitabu cha Marko au kipenda Mark sura yake ya 16, Mark chapter 16, Mark sura yake ya 16 mstari wake wa kwanza hadi mstari wa 4. Tusome tu pale pale tuweze kujifunza jambo lingine kwa kifupi pale. Naam, Biblia inasema vipi? Baada ya siku ya Sabato, Maria Magdalena, Salome na Maria mamake Yakobo walinunua manukato ili wakaupake mwili wa Yesu. Basi alfajiri na mapema siku ya Jumapili walifika kaburini jua lilipoanza kuchomoza, nao wakawa wanaambiana, nani atakayetuondolea lile jiwe mlangoni mwa kaburi? Lakini walipotazama waliona jiwe limekwisha ondolewa, nalo lilikuwa kubwa mno. Naam, Biblia inakiri kwamba jiwe hilo lilikuwa kubwa mno, lakini kile ambacho nataka tutafakari pale, of course mengi tulijifunza jana kuhusiana na ilikuwa, of course ilikuwa desturi yao kwenda kupaka mwili, hivyo ndivyo ilivyokuwa nyakati zile. Naam, lakini tusirudi kule. Napoangalia pale nikawa najiuliza, katika maisha haya mpendwa msikilizaji, unapata kwamba kuna vitu vingi ambavyo hufanyika vya kutufanya tuvunjike moyo. Kuna hali nyingi ambazo tunakutana nazo za kutufanya tuvunjike moyo. Kwa mfano, unafika mahali katika relationship, unafika mahali mnachumbiana, unapata kuna mchumba mmoja anakufanyia kitu, yani umemwamini, hivyo, alafu anafika mahali anakufanyia kitu mpaka unajiuliza, je, mapenzi bado yana exist? Watu bado wanapendana kweli? Kama huyu ambaye niliamini hivi anaweza akanifanyia hivi, do love exist? Wakati ambapo tunaona wanandoa, watu ambao wanapendana mwili mmoja, lakini wanafika mahali wanauana, wanafanyiana vitendo vya kinyama, mpaka wajiuliza, je, upendo bado una exist? Ni kitu ambacho kinafaa kikuvunje moyo. Kama hujaolewa, kama hujaoa, uone kana kwamba hakuna tumaini, hamna haja ya kuolewa tena. Naam, kwa kazi, unaposikia ripoti kwamba ati hakuna kazi, sijui idadi ya watu ambao hawana kazi, sijui ni watu wangapi, unapata list inazidi kukua na kuwa kubwa zaidi, mpaka unaweza fika mahali useme sasa kuna haja ya kusoma kweli? Kuna vitu vingi katika maisha haya vya kutuvunja moyo. Unafika mahali unaenda kwenye kuona daktari, daktari anakuambia hii ugonjwa ambayo uko nayo hii haina matibabu, hii tuko tu na painkillers, unaweza ukatuliza makali tu, lakini huwezi pona. Ni kitu ambacho kinaweza kukavunja moyo, ukaona hakuna tumaini tena. Wakati COVID-19 ilipotokea, nani alidhani itafika siku nyingine ambayo hatuvai mask? Kwa sababu hali ilivyokuwa tuliona basi ulimwengu umefika mwisho. Vitu ni vingi vya kutuvunja moyo, masuala ya fedha, madeni na kadhalika, uchumi wa nchi, hali ya kiangazi na kadhalika. Inafika mahali inakuwa ni kama ya kutuvunja moyo, lakini ashukuriwe Mungu, maana ana mpango mzuri na kila mmoja. Lakini napoangalia katika andiko hili pahala ambapo tumesoma, utapata kuna wanawake pale walijitoa watatu. Mmoja anaitwa Magdalena, Maria Magdalena of course, wa pili anaitwa Salome, watatu anaitwa Maria mamake Yakobo. Wakatoka pale, walipofika njiani katika mstari wa 3 wanaulizana pale verse 3 kwamba nao wakawa, nani atakayetuondolea lile jiwe? Wanajua kule tunaenda hatuwezi ingia pasipo mtu kutusaidia. Kule tunaenda lile jiwe ambalo liko pale haliwezi turuhusu tuingie ndani. Wanaulizana maswali, lakini nashukuru hao wanawake walikuwa wanauliza maswali lakini hawasimami. Unajua wengine wanasema so sisi tuna waste time. Hapana, hawakusimama, waliendelea mbele.
Kwa hivyo siri ya kutoruhusu chochote kikuvunje moyo ni kwamba ndiyo kipo, lakini kisikufanye usimame, kisikufanye uweke kikomo kwa kitu ambacho ulikuwa unafanya. Ndiyo jua kwamba reality ni kwamba kuna kizuizi fulani pale mbele, lakini endelea. Wakati mwingi kama dereva ukiwa njiani, unafika mahali unaona roadblock kule mbele. Ukiona roadblock kule mbele na kuna polisi wamejaa pale, wewe hujui wanataka nini, lakini wako kazi yao. Haikuzuii kuendelea na safari. Unaendelea mpaka ufike pahali hapo ujue ni nini wanafanya. Kama wanaangalia gari inspection na nini, wanaangalia, alafu wanakuruhusu kama huna tatizo, unaendelea na safari. Kwa hivyo kuonekana kwa roadblock barabarani kusifanye usimame na upige kona, unapiga U-turn. In fact utafuatwa. Unapiga U-turn kwa nini barabarani? Kwa hiyo popote pale ulipo mpendwa msikilizaji, nahisi kujuza asubuhi ya leo kwamba ndio vitu ni vingi vya kukufanya ukate tamaa, lakini usikate tamaa. Mungu ana mpango mzuri nawe. Keep on, keep on pressing on. Endelea na uendelee, na Mungu atatia nguvu hatua zako na utaweza kufaulu. Wale ambao walikuwa ni lepers, walikuwa na kizuizi, hawezi tembea vizuri na kadhalika, walikuwa na ukoma, lakini wakafika mahali akasema tukikaa hapa tutakufa, ni heri tufanye nini? Tusonge. Na walipoenda Mungu akaamplify steps zao. Ndio kuna vizuizi, ndio kuna vitu ambavyo vinakufanya vinakudiscourage, lakini visifanye ukome katika kazi ama shughuli ambayo ulikuwa unafanya. Just endelea, endelea. Anasema tutavuka mto tukifikia pale, we cross the bridge tukifikia hapo. Kwa hivyo endelea nawe hivyo ukimwamini Mungu, na Mungu ghafla bin vu utashtukia kile ulifikiria kwamba ni kizuizi, kumbe hakuna. Mungu ameshakuandalia njia. Usikate tamaa. God has a good plan for you. Give up not. Victor Mandala, ukipenda VMM, asubuhi ya leo kwenye Himizo nasema usikate tamaa. Jua kwamba Mungu ana mpango mzuri nawe katika hali zote, kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Sema amen. Naam, nashukuru sana. Mungu akutende wema popote pale ulipo. Nashukuru wewe kutizama kwa pamoja nami katika sehemu hii na nashukuru kwa wakati huu. Naam, na popote pale ulipo, ni ombi langu kwamba Mungu akutie nguvu, Mungu akuwezeshe, akuonekanie kwa hali zote. Lakini kile ambacho utafanya, kile ambacho kitakusaidia zaidi katika hali hiyo ya kuvunja moyo, ni wewe kutosimama, ni wewe kuto give up, ni wewe kuto throw in the towel, ni wewe kutorusha mikono useme let it be, na iwe kae. Si mambo na ikae. Ni wakati uchukue hatua, na Mungu wa mbinguni atakutenda wema, atatia nguvu katika hatua zako. 0722 24 39 49 ndio nambari yangu, nipate pale 0722 24 39 49. Mungu akutende wema. Make sure you subscribe, click notification bell, copy the link and share, na Mungu awe nawe. Shalom, nawapenda sana. Popote pale ulipo, zidi kusemezana, weka comment hapa, click thumbs up, na Mungu akutende wema. I love you all, bye bye. Kutoka kwangu hapa VMM, na katika yote jua kwamba usikome, endelea kupress on. Amen. Shalom and God bless you popote pale ulipo. Amen. Bye bye.